Kweli kwa msimu huu katika kampuni letu linanunua vizuri sana kupita hata masoko ya mwaka jana, bei zilikuwa zinatukosti, ila kwa mwaka huu bei ni nzuri. Kwa mfano mimi sasa hivi hapa nimefunga mitumba 16, ila kwa leo soko yani nimelifurahia sana, tofauti ya mwaka jana na mwaka huu. Kwanza makampuni hayana ukomo, kampuni letu halina ukomo wa makampuni hayana ukomo wa makisio.
Kweli masoko ya mwaka huu ni furaha kubwa sana, maana masoko yanavyoenda naona yanaenda vizuri, wakulima wananunuliwa tumbaku vizuri, bei ni nzuri. Kwa kweli hapo tunashukuru sana wakulima.
Lakini kwa wastani hali ya masoko inaendelea vizuri tofauti na misimu iliyopita. Ninasema hivyo ni kwa sababu ya sisi KAKU baada ya kujipanga kutafuta mbinu ya kuweza kumrahisishia mkulima wa tumbaku ambaye alikuwa anauza bila ya kujua wastani wake mapema, lakini sisi tulishaandaa mfumo ambao unatuweka sasa wazi hususani kwa mkulima na sisi pia kama chama kikuu.
Ongezeko la makampuni ya tumbaku kwa miaka hii miwili tangu mwaka jana kumeongezeka makampuni mengi sana ya ununuzi wa tumbaku ambao kimsingi imeleta ushindani mkubwa sana wa ununuzi katika masuala mazima ya bei. Bei zimekuwa zikipanda tangu mwaka jana, kampuni zilipokuja zingine bei imeongezeka, na mwaka huu bei imezidi kuwa kubwa zaidi, na uzalishaji na wenyewe imehamasisha uzalishaji umekuwa mkubwa. Kwa hiyo uwepo wa makampuni haya kuingia nchini tunaishukuru sana serikali. Imesaidia kwa mkulima kumwezesha mkulima kuongeza kipato chake kupitia bei ya ununuzi, lakini imehamasisha pia kampuni kuwepo nyingi, imehamasisha pia wakulima kuzalisha kwa tija, lakini na kuzalisha kwa wingi zaidi. Yani uzalishaji umekuwa ni mkubwa. Mwaka jana tulikuwa na uzalishaji mkoa wa Shinyanga tulikuwa na uzalishaji wa milioni 9. Lakini tumekuwa tukicheza hapo 6 mpaka 9 mpaka 10. Lakini mwaka huu tuna zaidi ya milioni 17 tunazotarajia kuziuza hapa. Kwa hiyo ujio wa makampuni mengi sisi kwetu ni faida, na kwa wakulima kwa kweli wanasherehekea sana.
Kampuni ya Mkwawa hatutokuwa na limitation ya makisio, hatutokuwa na kiwango cha wakulima kuuza kiasi gani cha kilo. Tunachowataka wakulima wetu watauza tumbaku kulingana na tumbaku waliokuwa nayo. Hata kama tumefunga nao mkataba wa kutuuzia kilo 200,000, wakituuzia zaidi ya 200,000 tutanunua kwa bei ile ile na kwa madaraja yale yale.